Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-ahibba, ndugu Waislamu, leo napenda nitoe utanabahisho na nikuzindueni na nikukumbusheni ayuha alahibba, ndugu zangu, kuhusiana na kisa ambacho kilitokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka aliisoma Suratul Najm, na washirikina wakiwa wamehudhuria, wale washirikina wa Makka. Mtume akaisoma Suratul Najm mpaka akafika kwenye kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, afara'aytumul Lata wal Uzza, je, imekujieni habari ya kina Lata na Uzza? Wa manata thalithata al-ukhra, hal ja'akum khabaru haula'i akhbiruni min khabarihim, imekujieni habari ya watu hao, nipeni habari, nikhabarisheni kuhusiana na habari yao. Sasa wakati mtume anasoma, alipofika hapa kwenye afara'aytumul Lata wal Uzza, alqa ash-shaytanu fi tilawatihi, shaytani akamuingizia maneno kwenye kisomo chake. Shaytani akamuingizia maneno kwenye kisomo chake. Na hapa maulama wakaelezea maneno mengi, wana maelezo mengi kuhusiana na kwamba aliingizaje hayo maneno, lakini almuhim shaitani akaingiza maneno ambayo yanasomeka hivi, watu waliyasikia kwamba mtume anasoma hivi: tilka algharaniqul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja, kwamba hao miungu hao ni malaika wa juu. Hao miungu ni malaika wa juu. Asili ya neno algharaniq ni wale ndege, ni ndege ambao wanakuwa na paa, ndio asili ya neno algharaniq, ni ndege. Lakini wao walikuwa wanakusudia malaika, yani kwa maana hawa washirikina walikuwa miongoni mwa miungu ambao walikuwa wakiabudu na kuiomba haja zao ilikuwa ni malaika. Kwa hiyo iliposikika tilka algharaniqul ula, hakika hao ni malaika wa juu, wa inna shafa'atahunna laturtaja, na hakika shafaa zao na maombezi yao ambao watatuombea kwa Allah yanatarajiwa. Wale washirikina wakadhania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama na wale wote ambao walikuwa wanasikiliza wakadhania Mtume akasema haya maneno kwamba afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra tilka al-gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Wakadhani Mtume haya maneno kayasema. Fafarihu bidhalika farhan shadida, wale washirikina wakafurahi sana, wakafurahi sana, wakasema maneno ambayo maana yake haya ndiyo tunayoyataka, haya anayosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hii miungu ni malaika wa juu ambao tunataraji waje kutuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunawaomba wao na wao wanatuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo tunavyotaka. Sisi tunafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni an-nafi', ni Allah. Allah ndiye ambaye ananufaisha watu, ndiye ambaye anawapa madhara. Allah yeye peke yake hana mshirika. Lakini hawa miungu ndio ambao wanatuombea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunawaomba wao na wao wanatuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume akaendelea kusoma Suratul Najm mpaka akafika katika aya ya kusujudu.
Mtume akasujudu na wao wakawa wamesujudu kwa kuona sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatana nao. Ikaenea kama Mtume amepatana na washirikina wa Makka, na ikaenea kwa wale waliokuwa wamehama wameenda Habasha, wakasikia kwamba washirikina wa Makka wamesilimu, mpaka wengine wakarudi. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, ya Rasulullah, innaka qulta dhalika, wewe Mtume ulisema hivyo, ulisema tilka al-gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaogopa sana, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, na wala hatukumtuma mtume yoyote wala nabii yoyote, illa idha tamanna, isipokuwa anapokuwa anasoma, akiwa anasoma ule wahi aliyoteremshiwa, alqa shaitanu fi umniyatihi, shaitani huwa anaweka kwenye kisomo chake. Ani akiwa anasoma shaitani anaingiza maneno kwenye kisomo chake, fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, Allah subhanahu wa ta'ala huyafuta yale maneno ambayo shaitani ameyaingiza katika kile kisomo cha nabii au mtume. Sasa mwenye kufahamu hiki kisa, ambacho kilitokea na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotokea kwamba aliogopa sana, na Mtume akaanza kulingania baada ya kujua kwamba watu wakamwambia, ya Rasulullah, haya maneno uliyasema. Mtume akaanza kulingania kwamba anayeabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, haifai kumuomba mtu yoyote, kumuomba walii wala kumuomba malaika ili apate kuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai, haifai. Yani haifai kukiomba kiumbe chochote ili kikuombee, kiumbe ambacho hakipo. Masharti ya kumuomba mtu ili akuombee ni lazima awe hai, na hilo ndilo ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wakienda kwa Mtume akiwa hai, Mtume anawaombea. Lakini pia walikuwa wakienda kwa Al-Abbas baada ya kufa Mtume ili awaombee, hawakwenda kwa Mtume. Sasa ingekuwa inafaa kwamba kwenda kwenye kaburi la Mtume au nabii au wali ili akuombee, kwa nini masahaba waende kwa Abbas wakati kaburi la Mtume liko mbele yao? Kaburi la Mtume liko katika chumba cha Mama Aisha. Akina Abubakar wangeenda wakamwambia, ya Rasulullah, tuombee. Wakamuomba Mtume ili awaombee, lakini wao walijua kwamba hizi ni ibada ambazo Mtume alizibatilisha. Na hii kisa ameisaisha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari. Kwa chapa niliyokuwa nayo ni chapa ni tabaa ya Dar es Salaam Biriyadh, kuanzia ukurasa wa 557 kusoma kuanzia hapo mpaka ukurasa wa 559. Hii kisa Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala amekisaisha na akataja kwamba al-muradu bil gharaniqi al-ula al-malaika wa kana al-kuffaru yaqulun al-malaikatu banatullah wa ya'budunaha. Wale makafiri walikuwa wakisema kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanawaabudu ili wao waombee kwa Allah, yani wanawaomba malaika ili wao wawe ni wenye kuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kisa amekisaisha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika Fathu Al-Bari. Sasa leo hii akitokea shekhi yoyote, shekhi ambaye anajulikana kwa watu, shekhi ambaye ana manzila kwa watu, akasema kwamba sisi tunaenda kufanya ziara ya makaburi, tutawaombea kisha tutawaomba ili wao watuombee kwa Allah.
Mubashara tutaingia maziarani pale, wazee wetu wengi wamezikwa pale, akiwemo mzee wetu Sheikh Alhadi bin Umar Pongwa Kawambwa, na juzi tumemzika ndugu yake Ustadh Adam bin Ahmad Abdallah. Tutawafanyia kuwafanyia, tutawaombea Mungu, lakini pia tutawaomba wao watuombee Mungu sisi. Kama hutaki basi wao pia tutawaambia watuombee Mungu.
Huoni kwamba ndo shirki yenyewe ambayo Mtume alikemea? Yani kusema maneno hayo, huoni kwamba hii ni shirki yenyewe aliyoikemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba tutaenda kufanya ziara ya mashehe mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ndo ibada yenyewe ambayo Mtume alikataza, akaikemea vikali. Na aliposikia kwamba Mtume ameyasoma haya maneno na watu wakasema, ya Rasulullah, tumekusikia, Unasoma unasema tilka algharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Mtume akaogopa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akatoka akakemea kwa nguvu kwamba yoyote anayetaka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala amwabudu moja kwa moja bila kupitia kwa chochote. Haifai kuwaomba malaika, haifai kuyaomba majini, haifai kuwaomba wafu ili wao wapate kuombea kwa Allah. Wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Kama unataka uombewe, basi unaweza kwenda kwa Muislamu ambaye yuko hai akuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyofanya masahaba zama za Mtume. Walikuwa wanaenda kwa Mtume waombee. Baada ya kufa Mtume wanamchagua mtu mwema katika wao anawaombea. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini mtu ambaye ashakufa walikuwa hawafanyi hivyo. Wallahu ta'ala alam wa jazakumullahu khaira.